Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kusimamia misingi iliyowekwa na viongozi wetu waliotangulia, vile vile imeweka mkakati ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza malengo ya kuimarisha uhifadhi na uendelezaji wa utalii hapa nchini. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake yeye binafsi tena za dhati kabisa za kuhakikisha kwamba anautangaza utalii kupitia fursa zilizoko ndani ya nchi. Sekta ya maliasili na utalii imeendelea kupata mafanikio mengi sana. Machache kati ya hayo, la kwanza ni kuongezeka kwa idadi ya watalii wa kimataifa kwa asilimia 96 kutoka watalii 922,692 kwa mwaka 2021 hadi watalii 1,808,205 kufikia mwaka jana Disemba. Tunasubiri takwimu za mwaka huu 2024. Tunaamini tutakwenda kwenye milioni 2. Lakini la pili ni kuongezeka kwa idadi ya watalii wa ndani ambao wanatembelea vivutio vya utalii kwa asilimia 152 kutoka watalii 778,922 kwa mwaka 2021 na kufikia 1,985,707 kwa mwaka 2023. Eneo hili tunahitaji kuongeza nguvu kwa sababu Watanzania tuko humu ndani, tuna mbuga nyingi, tuna maeneo mengi ya vivutio. Tatu, kuongezeka kwa mapato yanayotokana na utalii kimataifa kwa asilimia 68.2 kutoka dola za Marekani bilioni 2 mwaka 2021 hadi bilioni 3.4 kwa mwaka 2023 Disemba. Tunasubiri takwimu za mwaka 2024 kwa sababu utalii umeongezeka zaidi. Lakini la nne ni kuongezeka kwa mchango wa sekta hii katika mauzo ya nje ya Tanzania kwa zaidi ya asilimia 25. Na hapa tunaongeza jitihada za kuuza fursa za utalii huko nje. Utoaji wa tuzo hizi unachochea sana ushindani mzuri kati ya wadau wa sekta ya maliasili na utalii. Wadau watajitahidi kuboresha huduma zao, watahifadhi mazingira na kuhakikisha kwamba wateja wanapata huduma bora zaidi, na hivyo kuchangia katika kukuza kwa sekta ambayo leo tunaishuhudia ikikua kwa kasi. Utoaji wa tuzo unasaidia sana kutambua na kutoa heshima kwa wale wanaofanya kazi nzuri katika sekta hii, na hii inawatia moyo na kuhamasisha wengine kuchukua hatua zaidi katika kuhifadhi maliasili na kuendeleza utalii tulionao ndani ya nchi. Tuzo hizi zimeweza kutumika kama motisha kwa wawekezaji wetu na wadau wengine kuweza kuwekeza zaidi katika sekta ya maliasili na utalii, na hivyo kuleta mafanikio endelevu katika juhudi za kulinda na kukuza utalii wetu. Na ndio kwa sababu leo tunaendelea kutoa wito kwa yeyote yuko ndani ya nchi au nje ya nchi kuja Tanzania ambako tuna fursa nyingi za utalii na tumefanya maboresho makubwa kwenye uwekezaji. Tumepitia kodi sumbufu zote tumeziondoa ili kumwezesha mwekezaji kupata faida nyingi hapa nchini. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi kuwakaribisha wawekezaji kutoka ndani na nchi zaidi kuja Tanzania kuja kuwekeza kwenye sekta ya utalii. Tuzo hizi zinasaidia wadau kutambua na kufuata sera, sheria na miongozo ambayo ni bora kwa serikali yetu katika uhifadhi na utalii, na hivyo kuchangia katika juhudi za serikali katika kuleta maendeleo kwenye sekta ambayo leo tunaona tunapata mafanikio. Serikali yetu inatambua kwamba sekta ya maliasili na utalii ndiyo nguzo muhimu ya uchumi hapa nchini. Maliasili na utalii ni miongoni mwa sekta muhimu katika maendeleo ya nchi yetu kama ambavyo nimesema awali, hususan katika uhifadhi wa mazingira, ustawi wa jamii na kukuza uchumi. Sekta ya maliasili na utalii ndio chanzo kikubwa cha mapato ya taifa letu, na kwa kuwa inahusisha shughuli nyingi za kiuchumi, tunaendelea kuenzi eneo hili na kuhakikisha kwamba linashamiri. Kwenye utalii tunaimarisha usafirishaji, tunaimarisha huduma za hoteli, migahawa, lakini na biashara bidhaa za utalii ambazo zinafanywa kwenye miji yetu na hasa mkoani Arusha na Manyara na Kilimanjaro Mikoa hii inafanya biashara sana na bidhaa mbalimbali za utalii. Sekta hii peke yake inachangia asilimia 21.5 katika pato ghafi la taifa letu, ambapo asilimia 17.2 ni utalii, asilimia 4.3 ni misitu pamoja na nyuki. Lakini vile vile inachangia asilimia 30.9 ya mapato ya fedha ya kigeni, ambapo asilimia 25 yanatokana na utalii na asilimia 5.9 inatokana na misitu na nyuki.